Nikianza kwa Simba, eneo ambalo naona kwao inaweza ikaletea shida au likaletea ushindi ni eneo la beki.
Mm.
Mstari wa kwanza ule nikimaanisha safu ya ulinzi.
Mm.
Hapa inaanzia kwa golikipa mwenyewe. Kama atacheza Musa Pinpin Camara, moja kati ya magolikipa wazuri sana akiwa na mpira.
Mm. Mm.
Lakini golikipa ambaye akipigwa pressure ya maana huwa anafanya makosa mengi ya kizembe. Sasa kama kuna sehemu ambapo Simba wanapaswa kuwa makini ni kuanzia kwenye huu mstari wa kwanza kwa golikipa ambaye tukiwa hatuna mpira ye ndiye mlinzi wa mwisho.
Mm. Mm.
Tukiwa tunao mpira ye ndiyo mshambuliaji wa kwanza. Kwenye jukumu la kuwa mshambuliaji wa kwanza, sina doubt ni moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi nzuri sana. Lakini sehemu nyingine naangalia upande wa kushoto ambao anacheza Anthony Mligo, lakini upande wa kulia Shomari Kapombe na mabeki wa kati hao ambao wanacheza. Mimi natamani pia kumuona, nilitamani kumuona Abdulrazak Hamza pamoja na Rushine De Reuck.
Mm.
Lakini nikiangalia strengths ya De Rock, strengths ya Abdulrazak Hamza, wote ni wazuri zaidi wakiwa na mpira mguuni.
Mm.
Hata huyu Chamou Karaboue naye kukaba 50% kumiliki mpira 60%. Kwa hiyo unaona kumiliki mpira ndo kumezidi kuliko kuzuia. Mchezaji ambaye amezoea kukaba na kukaba ni sehemu ya maisha yake kwenye kikosi cha Simba, kwenye ile safu ya ulinzi yupo Wilson Nangu, lakini mtihani unakuja, Nangu anaweza akamiliwa kwenye mechi ngumu kama hii, kwa sababu Nangu yeye kukaba ana enjoy.
Mm.
Na unapocheza na wachezaji wa Yanga wings zake, chukulia wing moja akachukua Pacome, wing moja Celestine Ecua, au wing moja Maxi Mpia Nzengeli. Hao wote ni wasumbufu sana wakiwa na mpira. Hahitaji mtu mmoja kwenda kumkaba. Kuna muda inahitaji uwe na assistance, wa kwanza anaenda, wa pili basi asiwe mbali, ili hata akipitwa wa kwanza aende kuokoa. Kwa hiyo hii safu ya ulinzi hapa mpaka kuja kusogea kwa namba 6 hapa. Hapa ndo itaamua Simba wanaenda kwenye ushindi au wanapoteana kwenye mchezo wenyewe. Nikiwatazama Yanga kwa vile ambavyo wanacheza, ni the way ambavyo wanaweza kujiposition kwenye eneo la kiungo. Kweli kwenye eneo la kiungo ameondoka mchezaji mmoja tu, Khalid Aucho.
Mm.
Ndiye ambaye ameondoka, alikuwa anacheza kila siku. Lakini wachezaji wapya wamekuja ni wengi. Kocha naamini kama kuna sehemu ambapo tunasema unaumia kichwa kwa mtazamo chanya, kwa sababu unaanza umpange Duke Abuya na Mudathir Yahya, umpange sijui Lassine Kouma, umpange nani Dumbia, Maxi Mpia Nzengeli anacheza wapi?
Mm.
Kwenye mchezo wa kwanza Max kuna muda anacheza kama namba 10. Kwa sababu gani? Mchezaji ambaye anachafuka sana kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo na sioni namna ambavyo Maxi Mpia Nzengeli atakaa nje. Kwa hiyo Max ataanza. Kwa hiyo jina langu la kwanza kwenye eneo la kiungo Max. Anacheza na nani? Dumbia anaonekana mzuri, anapiga pasi nzuri sana. Lakini Pacome mwisho wa siku hata uwe na wachezaji wazuri 20, watakaoanza ni wachezaji 11. Sasa kwenye mahesabu hapa ya Yanga, aidha watapatia kwenye kiungo itawapa ushindi, au watakosea kwenye kiungo watapata wakati mgumu.
Mm.
Kwa hiyo ukiniuliza Simba wapi ambapo mstari utakaoamua matokeo ni mstari wao wa ulinzi.
Mm.
Lakini ninapotazama Yanga mstari upi? Ni mstari wa pili ambao kocha ana kazi kubwa sana ya kuamua nani acheze kwenye nyakati gani. Kwa sababu ukiangalia hata sehemu nyingine, kwa mfano kwenye ulinzi, ukisema ubora Mohamed Hussein pamoja na Shadrack Boka au Faridi Musa ambaye alicheza vizuri, bado Mohamed Hussein kuna sehemu ambapo anacheza vizuri sana.
Mm.
Kama atataka fullback wa kuingia ndani, basi Faridi Musa na huo uwezo mzuri. Lakini Faridi Musa changamoto inapokuja timu inapopelekewa mashambulizi, sio mzuri sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo unaona hayo maeneo mawili makocha ndo natamani nione, ndo maana mimi napata wakati mgumu kusema hii mechi itakuwa ngumu sana.
Mm.
Hii mechi inaweza isiwe ngumu sana, kwa sababu ili mechi iwe ngumu kunahitaji kuwe na level sawa ya ushindani. Yaani Simba na Yanga wao wanalingana kwenye vitu vingi. Sasa hapo ukiangalia vitu vingi havifanani. Kwa mfano benchi la ufundi, Simba na benchi la ufundi lenye experience kubwa kuliko Yanga. Lakini wachezaji, Yanga na wachezaji wengi waliokaa kwenye timu muda mrefu. Hata kama wakisema wapange kikosi cha msimu uliopita, bado Yanga atakuwa favorite. Kwa kwenye wachezaji, Yanga ina faida kuwa na wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, lakini Simba wao wachezaji wao wapya wengi wanapaswa kuingia kwenye timu kwa lazima. Kwa mfano fullback wa kushoto unategemea kwamba mlinzi wa kati anaweza kaingia kilazima, kiungo lazima aingie kwa lazima, kiungo mpya, kwa unagundua hayo maeneo. Lakini faida ambayo nao Simba ni benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Yanga jipya. Sasa benchi jipya inaweza ikaja na surprise au likaja likapigwa lenyewe surprise kwenye hiyo mechi ngumu. Kwa hiyo mimi nategemea mechi ambayo kuwa ngumu ni 40%, lakini kuamuliwa kirahisi 60%.
Peter alikuwa anatengeneza base. Sasa watu Muda wa kutengeneza base umeshaisha. Watu wanataka kuona nini ambacho unacho uwanjani. So nafikiri Fadlu atakuwa na wakati mgumu sana kutokana na rekodi hiyo ya Simba, kutokana na mahitaji ya msimu huu ya Simba. Sidhani kama Simba atakuwa tayari kuanza msimu akiwa amepoteza taji lingine. Sidhani kama Simba watakuwa tayari kuona kwamba dabi ya sita wanapoteza, hata mvuto wa dabi utaenda kupotea. Kwa hiyo atakuwa kwenye pressure kubwa sana. Romain Folz yeye pressure yake haiwezi kuwa kubwa sana kwa sababu Young Africans washa prove, lakini yeye binafsi anahitaji kujiestablish kwamba ni kocha wa aina gani. Atakacho paswa kukifanya ni kuona at least idea yake ya timu inachezaje, timu inakabaje, timu inashambuliaje, uhatari wa Young Africans uliokuwepo misimu uliopita na chini yake unaonekana kuwa vile vile, hata kama itatokea matokeo yatakuwa kinyume na yeye, nadhani watu wataendelea kubaki na trust na yeye kwa sababu Young Africans wapo katika kilele cha furaha kile ambacho wamekivuna katika msimu iliyopita. Hawajafanya changes kubwa sana kwenye kikosi Young Africans, hivyo hakuna athari kubwa. Wachezaji watatu muhimu ndio ambao wameondoka, Clatous, Chota Chama, lakini Khalid Aucho na Nickson Kibabage. Hao ndio tunaweza kusema key players ambao wameondoka. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ye mwenyewe hapaswi kujipa pressure ya kufanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi na kiuchezaji, kwa sababu anaweza akajikuta anajiwekea story mwenyewe na akajipiga kitanzi afu akaifyatua ile story, kwa sababu nasema winning team never change. Young Africans anaweza akabadilisha mfumo, lakini ile aina ya uchezaji na namna ambavyo timu inatafuta matokeo, the way ambavyo inatia pressure kwa mpinzani, utulivu katika kujilinda, ni namna gani ambavyo wachezaji wanafanya maamuzi katika maeneo sahihi, ile confidence ambayo Pacome amekuwa nayo last season, namna ambavyo Clement amekuwa na uwezo wa kutembea kutokea pembeni na kusimama kama mshambuliaji wa mwisho. Hawa wachezaji wapya wanaonekana kuwa na vitu tofauti tofauti vyenye impact. Mwangalia mfano kama Doumbia. Unajua Doumbia anacheza chini, lakini sote tukubaliane kwamba katika mchezo ambao mechi ambazo Doumbia amecheza, yeye ndiye ambaye kiungo ambaye anaonyesha kuwa na uhatari zaidi kwenye kupiga pasi za mwisho. Yaani anapiga pasi ambazo unasema wow, unasema huyu mtu anapiga pasi. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuifanya Young Africans kuendelea kuwa hatari, lakini muda mwingine makocha sasa wana changamoto moja hivi, wanaingiza mbinu nyingi. Yaani modern football inawachanganya, wanataka kuweka vitu vingi vingi. Kwa hiyo kama atokuwa na vitu vingi, nadhani Young Africans watakuwa kwenye position nzuri ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Lakini kama ataingiza vitu vingi kwenye kikosi cha Young Africans, anaweza kujikuta hata kile bora ambacho Young Africans wamekuwa wakitengeneza kikapotea. So nadhani anahitaji kuibadilisha ndio Young Africans, kutaka icheze kama yeye anavyotaka, lakini sio ya haraka, ili asiweze kupoteza ile rhythm na ile winning mentality ya Young Africans na style of play ambayo wamekuwa nayo.